Hutaki kuja kusikiliza bosi anakuja kuzungumza ni kumbuka, huyu ndo anasaini hela za Simba huyu. Hersi. Hersi anasaini hela za Simba. Dola 100,000 anasaini. Asiposaini kesho kelele. Unaona ni utovu wa nidhamu. Bosi wako anapoongea, manake taarifa nilizokuwa nazo, Hersi ataitisha kikao sawa cha viongozi wote wa timu zote Tanzania kuwapa elimu aka ni nini. Kwa wasipofika manake utajua kwa tukio hili wana Simba wao washajua wana viongozi wa aina gani. Wanawashinda hata wanachama. Nimemwona Pasi Milioni. Pasi Milioni deserve kuwa mwenyekiti wa Simba.
Ah,
Yes, ndio kweli, kwa sababu mpira ni fair. Mpira ni kujifunza. Amekuja kwenye tukio la Simba. Katika washabiki wote na wanachama wa Simba ambaye kidogo amejitambua ni huyu Pasi Milioni.
anakuwa pia kiongozi.
Anafaa kuwa kiongozi kwa sababu lazima ujue mpinzani wako amejipanga vipi. Yaani hii haina tofauti. Yanga anacheza mechi ya ligi kuu, viongozi wa Simba hawafuatilii mechi au hawaji uwanjani washabiki wa Simba. Sio watu wa mpira, ni wahuni. Huo ndio uhalisia. Lazima ujue mpinzani wako anachezaje. Amekuja bosi huyu, ni bosi wa kina Mangungu Hersi. Hersi ni bosi wa kina Mangungu, ni bosi wa kina Rafati, ni bosi wa kina nani hawa, kina Popati. Timu zote Hersi ndio bosi wao. Huyu ndio bosi wa Ahali huyu. Kama ulikuwa hujui wewe tazarau. Hersi ni bosi wa Mamelodi. Hersi ni bosi wa Orlando. Hersi ni bosi wa MC Alger. Utabisha kwa akili zako. Huyu ni mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika. Ataachaje kuwa bosi? Na ndio maana anaidhinisha payroll yako ya dola 100,000 utokee kwenye matukio yake. Maana hapo unajua kabisa una kiongozi wa aina gani. Bosi anaongea, wanapiga kelele. Hersi ni bosi wa Mangungu. Huo ndio uhalisia. Ni bosi wa Mangungu Hersi. Utake ondoka Simba. Ndio uhalisia. Hadi Mangungu hapa ni bishe chuma, sio kweli. Huyu ndio bosi wao huyu. Na unajua nilitamani kuona kuna utofauti wa rais aliyechaguliwa na wanachama na rais aliyependelewa.
Kwamba
Utofauti wa rais aliyechaguliwa na wanachama kikatiba na rais ambaye amepewa cheo cha mchongo cha heshima.
utofauti wake.
Utofauti wake ni huu. Ukimsikiliza Hersi, the way anavyo present mambo yake ya kitaasisi kuhusiana na mpira, hata katika majukwaa yote ya kimpira duniani, ni tofauti na rais wa heshima aliyependelewa. Tofauti. Na ndio maana huyu anawaita waandishi wa habari, hajifungii kwenye kichumba kuongea na Instagram. Ashapita huko mambo. Maana unapokwenda kujifungia kwenye kichumba, maana unaogopa maswali. Hersi anaruhusu room watu kuweza kumhoji. Na ndio maana amefafanua vizuri sana katika presentation yake ya leo. Maana yake nini? Huyu anatosha kuwa ni rais wa mfano. Rais aliyepewa cheo cha heshima anajifungia kwenye chumba. Jamani, kama unavyojua, toka nje, waitwa waandishi wa habari, wewe kama una ubavu. Toka nje tukushone maswali. Ameruhusu room hapa, anahojiwa. Bwana, mchakato wao umekwama, sasa mchakato hujakwama. Na katika kitu ambacho nachokiona kibaya zaidi kwa upande wa pili, hii Yanga itaisumbua sana Simba hii.
Ah bwana.
Amini ninachokwambia, ukiusikiliza mfumo wa Young Africans the way utakapokuja kukamilika, bado una nguvu kwa yule ambaye amechaguliwa na wanachama. Acha ushabiki. Na kuuliza wewe, Mangungu ana nguvu yote Simba? Maanake Mangungu licha kwa amechaguliwa na wanachama, lakini ni kocha msaidizi. Kaa mpaka kocha mkuu akuruhusu usimame.
Si ndo mwenyekiti wa nili wa wanachama na hisa nyingi.
Ndio nakuuliza wewe, ana nguvu yoyote Simba?
Haijulikana kama
Wewe ni mwanahabari, hana nguvu yoyote. Lakini tazama mfumo ambao Yanga wanautengeneza, yani katika mgawanyiko wa asilimia 49 na 51. Lakini kumbe rais anakwepo katikati kwa maslahi ya klabu. Leo Mangungu ana sauti kule. Mangungu saidia fundi. Ndio uhalisia. Ndio uhalisia. Ndio maana nikaa nasema siku zote Simba waboreshe nini utaratibu wao. Sasa mchakato ukikamilika, mwenye nguvu anayetoka kwa wanachama ndo anaamua. Sasa sikilizeni, hii inakwenda hivi, hii inakwenda. Na amesema Hersi ni kwa maslahi ya taasisi ya Yanga Sports Club Company Limited. Amesema nenda kule.
itakuwa
Nenda kule ndio utakuja kuona sasa utofauti wa rais wa heshima na rais aliyechaguliwa na wanachama. Rais anayechaguliwa na wanachama, kamera zinakuwa nyingi namna hii. Kila mwanahabari window inatoka. Jamani, hebu ulizeni maswali.
dukuduku
Watu wameuliza maswali. Wewe ukitaka ufuatilie rais wa heshima tangu ameweza kujifungia chumbani, kuna mtu kamuuliza, utampatia wapi? Aidha kashuti yuko Dubai, kashuti yuko Uingereza, utampatia wapi? Lakini hapa unapata uhuru wa kuweza kuhoji maswali. Waandishi wamehoji, kwa nini ni rais ambaye ni rais wa watu?
Sawa, leo ni rahisi kuona viongozi wa Yanga wanakuwa na jamii mwanzo. Wao wameshuhudia popote ambapo rais wa Yanga Africans yupo, habagui. Huyu anacho, huyu hana, wote wana. Huyo mtu ataacha kuombewa dua njema? Ataombewa. Sasa umefika zako, suti yako umenyuka, baada ya kunyuka kwenye gari nduki shaka, sikiliza, hii ni timu ya watu, lazima ujiongeze. Sifa ya kiongozi ndo anazo Hersi. Ndio maana nikasema Engineer Hersi ni role model wa viongozi wote Tanzania mpaka dakika hii. Na niwapongeze sana Azam FC, niwapongeze sana Fountain Gate kuja kusikiliza bosi anasema nini Azam FC, na wamekiri wazi mzigo umeingia ambao ameidhinisha bosi Engineer Hersi Said. Si unaelewa? Bosi akikuita unacho haya masuala ya kiburi, nawaambia kitendo cha Simba kukataa wito mwaliko wa bosi Hersi, huyu ndio bosi wa Ahly, bosi wa Simba, bosi wa timu zote Afrika. Kukataa hii laana itawatafuna sana hii laana. Amini ninachokwambia. She, bosi anakuita unazingua bosi.
Tukibakia hapo hapo kwa Simba Sport Club, juzi tumeona wamecheza mchezo wa kirafiki na El Hilal Omdurman ya pale Sudan. Wamefungwa goli 4-1.
Ndio.
Ina reflect nini kwa Simba hii? Watu walitarajia kwamba ujio wa kocha mpya pengine Simba inaweza ikawa tishio zaidi.
Ile ni mechi ya kirafiki ambayo ina approach tofauti kabisa na mechi ya kimashindano. Licha ya kuwa yanayoonekana kama ni tatizo yanapaswa kufanyiwa kazi. Of course bado kwangu mimi, na hii nawaambia wana Simba watakuja kunikumbuka endapo Simba ikikutana kwenye mechi serious ya mashindano afu ikashonwa. Bado kuna changamoto ya kujilinda Simba. Mimi siwezi nikasema Rushine De Reuck ni ambayo Fountain ilifanyiwa hujuma, haiwezekani.
Lakini wameanza kumfananisha, wamesema ni bora hata kuliko kina Dickson Job pamoja na Baka.
Subutu yako ni kukosea heshima mpira. Yaani useme Rushine De Reuck ni bora kuliko Dickson Job, wewe ni muhuni, tuachie mpira wetu. Haiwezekani. Rushine De Reuck afanya. She, huyu mwenzako ana ndoo za ligi kuu na ngao ya jamii za kumwaga. Amefika finali, amefika robo finali, ameshatoa makundi na Young Africans. Wewe umekuja juzi. Jamani, acheni kukurupuka. Acheni kukurupuka wa Tanzania. Hivi Rushine De Reuck kweli kamzidi Job kweli? Kweli. Tuko serious kweli?
Na wanasema ajifunze Job kuangalia namna tackling zinavyopigwa.
Kwani bingwa kupiga tackling Young Africans ni nani? Kwani Job apigage? Sasa hivi kweli Job anajifunza nini kwa Rushine De Reuck ambaye ndo kwanza hata mechi 5 hajafikisha za ligi kuu? Wewe ukiniambia kwamba afanye makubwa zaidi, msimu uishe beki bora, msimu uishe tuone ubora wake aliokuwa nao, aisaidie Simba katika mashindano ya kimataifa, tuone. Mtu ambaye ana miaka 4 hivi kweli mtu ambaye ana miaka 4 ni sana mtu ambaye amezaliwa leo? Ni ujinga tu. Kwa hiyo Rushine De Reuck anapaswa kujifunza kitu kwa Job. Finish. Huo ndio uhalisia.
Sawa, ukiangalia pia Young Africans wameongeza kocha msaidizi Mabedi kutoka pale Malawi ambaye aliwahi kuwa kocha mkuu pia wa Malawi na amecheza soka sana South Africa.
Yeah.
Inaashiria nini Yanga wanakuwa wanaongeza watu kwenye benchi lao la ufundi?
Of course taarifa ya kuondoka kwa kocha msaidizi Young Africans iko hadharani. Kuna sababu za msingi ambazo kocha msaidizi ameziweka bayana na ameweza kuondoka ndani ya kikosi hicho. Kwa Yanga wakaangalia, wakaketi na kocha Romain Folz kwamba ni nini sasa ambacho wanatakiwa kukifanya, na ni mapendekezo ya kocha Romain Folz. Kumbuka hata kocha huyu ambaye amekuja, kocha msaidizi wa Yanga Afrika, ni kwamba ameishi sana Afrika ya Kusini, ashakuwa nahodha wa Kaizer Chiefs, amezurura sana Afrika ya Kusini, lakini hata makuzi ya kocha Romain Folz anamfahamu huyu kocha ambaye amekuja, ambaye ameletwa ndani ya Young Africans. Mimi sitaki kuamini kwamba eti Young Africans wamemruka kocha wakaleta kocha mwingine, ni uongo. Yanga mahali ambapo amefika weledi wao ni mkubwa sana viongozi wa Yanga. Yaani Yanga kuna mahali kama wakikosea sema amekosea, lakini Simba amekosea baada ya kusema kocha mkuu sasa meneja mkuu. Uhuni ule. Siasa ile ndio.
Sio
Wewe umepuyanga mtu amekuja hana vigezo anadanganya watu meneja mkuu, sio kweli.
wanasema atasoma kozi sijui. Mambo ya Ulaya wanasema.
Nisikilize kozi. Nisikilizeni kwa mambo ya Ulaya wapi hapa ni Ulaya. Mbona tukifanisha mambo ya Ulaya nasema Ulaya ni Ulaya, hapa ni kwetu. Sikilizeni, tuache uhuni, hii ni siasa. Hii ni siasa kabisa. Huyu kocha hana vigezo. Kocha anapaswa kulisiti, lakini watu wakatafuta uchochoro wa kusema kwamba huyu kocha sio kocha, ni meneja mkuu. Acheni uongo. Acheni uongo. Huyu kocha hana sifa na stahili kulisiti saizi.
Ana receipt.
Na huu ndio muda wa kuweza kulisiti, kwa sababu ukiangalia kwenye kozi hii kwetu Tanzania inaanza Mei 26. Manake bado ana rumu ya kuweza kurisiti, kuangalia ni nchi gani ambayo kozi hii inafanyika kwa hivi sasa akarisiti kule. Lakini huu uchochoro wa kusema huu ni meneja mkuu, wewe sikilizeni, acheni uongo. Meneja mkuu katika dunia ambazo zimeendelea ni overall kwa taasisi.
Unanipata vizuri? Ukisema yeye ni meneja mkuu, maanake hana tofauti na CEO wengi ambao tuko nao. Wanipata vizuri? CEO wa Yanga alileta assignment ndogo sana Argentina. Nyesi amesema anahitaji invoice, akapelekea invoice katembea. Oh, anadharau hataka kuongea. Anaongea nini wakati invoice ipo? Aongee nini? Wewe soma invoice, ingiza hela. Unaona vizuri? Kama invoice ina deni toa. Wanipata vizuri? Bwana, warudishie watu kwenye email. Uvivu wako kusoma email, kusoma invoice, sasa CEO anadharau, sio kweli. Wanipata vizuri? Kwa hiyo ni kwamba Young Africans hawakukurupuka. Ikabidi waketi chini. Nakupa za ndani na ni usahihi wenyewe. Wakaketi naye, bwana tunafanyaje hapa? Huyu mwenzio akapata matatizo haya, tunafanyaje? Kocha akatoa mapendekezo. Kumbuka makocha wengi sana ambao wanakuja Tanzania wanakuja na watu wao wasaidizi. Leo ukimleta Gamondi ashuka na mtu wake. Si ndio? Ibenge kaja na mtu wake. Si ndio? Mwanae kabisa. Kamshusha pale ambaye alikuwa Tabora United miaka hiyo. Bwana njoo tukufanye kazi Makiadi, si ndio? Lakini unajua kuangalia makocha wengi wakija lazima waje na watu wao. Kwa nini? Lengo ni kutengeneza umoja katika benchi la ufundi na kuondokana na usambinongwa. Ndicho ambacho wengi wanachokiogopa kwa asilimia kubwa. Kwa kwangu mimi, Young Africans hawajataka kudanganya, wamenyosha maelezo. Umenipata vizuri?
Sawa, jingine ambalo la mwisho Chuma nataka kuuliza, nimeona mashabiki wa Simba wakiwa wanalalamika. Na sijui sasa kama unaweza kujibu kwa upande wako kwamba wakimlalamikia meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally kwamba ile promotion ambayo wanaifanya ya jezi walipaswa kuifanya wao, wakisema ingewasaidia zaidi kuwa karibu na mashabiki wenzao, hasa wale influencers wa Simba. Ni sahihi wale influencers kulalamika kwamba Ahmed Ally kwenda kuifanya ile kazi ni kama anaharibu brand yake kama msemaji? Kwa kwako unavyoona.
Sasa mimi ninachotaka kukisema ni kwamba yule ni afisa habari wa Simba, ameajiriwa na Simba. Kwa hiyo kama yamekuwa ni majukumu yake hayo kuyafanya, sijajua utaratibu wao uko namna gani Simba katika kuweza kulipambania hili la huu msako watokomeza jezi feki kitaani. Of course ni jambo zuri kwa maana kwamba Watanzania wajifunze kununua vitu original kwa maslahi mapana ya timu zetu. Licha ya kuwa uwezo tunatofautiana, ni ngumu leo kwa asilimia kubwa Mtanzania kununua jezi shilingi 45,000. Kumbuka maisha ya Simba hujazoea. Simba shazoea jezi buku 2, buku 8, shazoea jezi zao. Kumbuka kwenye mapinduzi ya kuleta jezi ya gharama kubwa nchini Yanga, uongo kweli? Kuna kipindi Yanga Africans watu makundi jezi kwa 50,000 hapo. Watu walinunua na wakununua jezi feki. Na hakuna kilichoharibika, uongo kweli? Sasa malalamiko kama haya ni sahihi, na hawa njaa tu, njaa zinawasumbua hawa wanaopiga kelele, njaa, hawana msimamo.
Kwa nini?
Yaani wewe unalalamika Ahmed Ally kwenda front kupambania issue ya jezi za Simba. Mbona unalalamika kwamba nataka mkutano? Kwenye mikutano yenu ya kikatiba mnalala mnakoloma. Leo kwenye issue ya jezi mnapiga kelele. Wache uni hawa. Wache uni. Njaa, watu wameshakosa posho hapo.
Kwa mashabiki wa Simba wanatakiwa kuulizia mkutano mkuu kwanza.
Watu wanapaswa kuulizia why mkutano wetu mpaka leo hii unapelekwa mwezi wa 11. Kwa hiyo timu hapa inajiendesha kibubu hapa. Inajiendesha kwa hasara. Sio sawa. Umenipata vizuri? Na haya napenda kuyazungumza kila siku. Lakini watu wanaona kama mimi mbaya. Lakini ukweli usiopingika, wanachama wanaolalamika kwamba Ahmed Ally ameenda kujipeleka front yeye kupambania jezi, mimi kwangu naweza nikasema yuko sahihi, lakini kulingana na mfumo ambao namna ambavyo wao wameuweka. Lakini wanachama wa Simba wanapaswa kuhoji kwa hivi sasa, msimu umeanza, timu yao inajiendeshaje, kwa mkopo au inakuwa lazima wajihoji. Kuna mtu kaikopesha timu miezi hii inajiendesha kwa sababu bajeti ya makadirio ya matumizi haipo. Kuna mwana Simba anajua bajeti ya timu saizi?
Msimu huu?
Anajua.
Bado si mkutano mkuu.
Manake budget inakwenda kusoma kwenye AGM. Si ndio? AGM imefanya muda gani? Na ligi imekwenda kuanza. Leo wanakwenda kuanza msako wa kusaka jezi kitaani feki, si ndio? Wakati wanajua leo hii hawajafanya mkutano. Nini maana yake? Manake haya mipango yote wangeambiana, jamani sikilizeni. Tuna jezi zetu tumezitoa kwenye AGM. Tokomeza jezi feki kwanza, hatutaki. Si unaipata vizuri? Hawa wanachama ndio mlalamikia Ahmed Ally wana njaa hawa. Kina nani hao?
Mashabiki.
Wana njaa sana. Nakwambia ndio uhalisia.
Mashabiki.
Unajua kwa mfumo wa Simba namna ambavyo ulivyo. Sipendi sana kuyazungumzia kwa sababu wao ndio wanazalisha matatizo kila siku. Ndio maana kwa mtu ambaye akili kisoda anasema huyu jamaa anaiponda sana Simba, lakini ndio uhalisia, niletee fact ninayosema mimi. Alafu nenda kafanya research yako wewe, inapingana na ninachokisema. Shida watu wengi akili ndogo. Wanapata vizuri. Na hii iende paka kwa waandishi ndio wapiga kamera. Wengi sana mpo wa michongo humu.
Bwana.
Ndio uhalisia, anayebisha aje Chuma nimesema. Mimi nimesema Chuma. Wewe si mwandishi, njoo bishana na mimi mwandishi mwenzio. Kwa sababu usiingie tu mtu anaiponda hapana. Mimi nimefanya research yangu mpaka dakika hii. Simba alikuwa na deserve Si ndio? Kufanya mkutano wao wa AGM, wajue wanajiendeshaje. Malalamiko ya Ahmed Ally kwenda kwa ni kumuonea wivu Ahmed Ally, wanamuonea wivu. Yes, wanaamini kabisa kama anapiga hela. Wanapata vizuri. Lakini haya yote ni kutokana na mfumo wao namna ambavyo ulivyo. Ndio maana nikasema hii Yanga itawasumbua sana. Wewe umesikia malalamiko ya Yanga? Kila kitu kimenyoka namna hii. Kwa wanapaswa kubadilika, alafu kujifunza ni jambo la msingi sana. Sasa wewe hutaki kuja kuhudhuria mikutano kama hii. Sasa nini maana ya utani wa jadi? Huu maana yake ni uhasimu. Unapokataa kwenda kujua ambacho wenzako wanachokifanya, maana yake ni hasimu, adui. Mimi nampongeza sana Pasi Milioni, ni mtu muungwana sana.
Na anafaa kuigwa.
Anapaswa kuigwa. Huyu anapaswa kuwafundisha wahuni ambao hawataki kufuatilia mambo ya msingi kama haya. Pasi Milioni leo Pasi Milioni namwagia sifa chuma kwa kazi kubwa sana ambayo anaifanya.
Mimi nikushukuru sana Chuma.
Assalamu alaikum.